La Trans Nzoia kwa muda tumekuwa na shida kidogo ya usalama, na kama walinda usalama tukaamua ya kwamba tutaanzisha operesheni kuhakikisha ya kwamba wale wahalifu ama criminals wale ambao wamekuwa wakisumbua sisi tumewaondoa kutoka ndani mwetu. Na kufikia saa hii tangu tarehe 15, ningependa kwanza kurudisha shukurani kwa wananchi, kurudisha shukurani kwa viongozi wale ambao wameshughulika nasi, kwa sababu tumefaulu kuwanasa wahalifu 226, na ni kwa sababu ya mchango wa wananchi na washikadau ambao wako tayari kushirikiana nasi kuhakikisha kuna usalama Trans Nzoia. Hao ambao wamekamatwa kwa makosa mbalimbali. Kuna wale wamefikishwa kotini na kuna wale uchunguzi unaendelea. Wiki iliyopita vile nimewaeleza, kuna wale tulikamata tena wakiwa wameiba vyombo ama niseme electronics, mazimu. Na jana mkiangalia pale, these are assorted items, in particular electronics ambazo zilipatikana kwa suspect mmoja, na mkiona ukweli ni kwamba kuna wizi unaendelea kwa hii town. Kuna wananchi ambayo wamehangaishwa na hao wahalifu.